Jambo, mimi ni Sabena Mwampamba, balozi wa utalii Tanzania. Siku ya leo ninatamani sana kuongelea swala zima la wanawake mwaka huu 2024 kupanda mlima Kilimanjaro. Tukio letu litafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 3. Lengo kubwa ni katika kuhamasisha wanawake katika masuala mazima ya utalii, lakini hasa ya utalii wa mlima Kilimanjaro. Tafadhali ungana pamoja nami katika kumsikiliza na kumfahamu zaidi. Karibu.
Asante. Jina langu ni Rawan Dakik. Mimi ni mpanda mlima hapa Tanzania na pia ni balozi wa utalii. Last year nilipanda mlima Everest na hiyo rekodi nilikuwa msichana wa kwanza hapa Tanzania kufika mlima Everest. Na nimefurahi sana kushirikiana hapa na Mama Isabel kupanda mlima wa Kilimanjaro mara nyingine na wanawake wote hapa Tanzania.
Watanzania tulipigwa na bumbuwazi kipindi kile, tunaona waziri anakupokea, watu wanakupa maua ya pongezi. Ningependa kujua mimi na watazamaji wangu, ulianza kupanda mlima Everest au kabla hapo ulikuwa ukipanda milima mingine?
Sasa lazima uanze hapa nyumbani. Nimepanda mlima Kilimanjaro na hiyo mlima ilisaidia sana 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 kupanda mlima Everest kwa sababu ni mrefu sana. Na kwa shule walipandisha, unaanza polepole level 1, 2, 3, 4 mpaka 5 unafika kilele ya Kilimanjaro. Baada ya hii nimeendelea kupanda mlima ndogo ndogo ndogo, alafu ya mwisho mlima Everest. Nimepanda mlima Kilimanjaro mara 4 kabla ya kupanda mlima Everest, na hiyo ilisaidia na altitude. Nimezoea hiyo altitude kwa sababu kilele ya Kilimanjaro ni anafanana na base camp ya Everest. Kitu chochote inasimama mbele yako, kama unaamua utaweza. Ya pili, sio lazima uogope mlima kwa sababu baridi iko baridi mahali yoyote. Kupanda pale juu unaweza kupanda mahali yoyote. So mlima ni basi ndani ya kichwa yako. Kama wewe unasema mimi naogopa, utaogopa. Hiyo ni kitu kawaida. Kama unasikia ndani, okay, me I'm brave, mimi nataka kufanya hiyo, mimi nataka kufika kilele ya Kilimanjaro, utaweza. Hamna kitu atasimamisha. Nini baridi unaweza kuendelea. Kama unauma, unalala kidogo, unaamka, unaendelea. Sio kwamba iko kitu ndogo inasimama mbele yako lazima okay, bas me I don't want to end, me I don't want to climb Kilimanjaro, I don't want to continue. So you have to be mentally strong. Lazima useme naweza. Kama unasema naweza, utafika.
Jamani, tumemsikia Rawan ameeleza kabisa kwamba kupanda mlima ni kitu cha kawaida kama utakuwa moyo wako umekubali na kuweza kujiandaa. Na watu wanasema pengine inahitaji mtu awe strong physically na mazoezi sana na nini. Hebu tuambie.
Ni kweli. Sasa mimi nasema Kilimanjaro ni 5 star ya mlima zote. Unapata service huwezi kupata mlima yoyote duniani. Ni kweli, kweli kabisa. Chakula unapata, msaada ya porters unapata, maguide unamsaidia mpaka unafika pale juu. So ni kweli lazima uwe na nguvu kutembea kama masaa 6, 7 kwa siku moja na kubeba begi ya kilo 4 mpaka sijui kilo 6. Lazima uwe na nguvu kutembea hivi, lakini kitu chengine unampata msaada sana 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 kwa mlima.
Natamani uweze kutuambia ni nini tunachojifunza hasa pale tunapopanda mlima.
Unajifunza kitu a lot of things about yourself. Hii ni ya kwanza na ya muhimu sana kwa sababu muda unafika mahali unasikia okay, my body inakataa kuendelea. Sasa unakuja kwa akili yako, unaweza you start to learn kwamba how much I can push myself, how much mi naweza kuweka effort kwa hiyo duniani. Alafu sio basi kwa mlima, unaenda kwa mlima unasema okay, mi niliweza kusukuma my body mpaka tumefika kileleni, okay, basi unarudi hapa town, same thing kwa kitu chochote unafanya, kwamba unaona okay, there's hard things unapita, hii ni kawaida, hii ni dunia yenu, lakini unaweza kuapply ile kwa mlima hapa. Unasema hii ilikuwa ngumu, okay, nitachoka, nitapata hasara kidogo labda, lakini unaendelea, unafika mahali ambao unataka.
Kufika.
Ni heshima yetu kubwa sana sisi kama wanawake ambao tutapanda mlima mwaka huu tarehe 1 mpaka tarehe 6, na tunashukuru pia kampuni ya Zara ambayo imeweza kutusaidia sisi kama wanawake kutupa rate ambayo ni ndogo pia ili tuweze kupanda mlima.
Kama umesema wanawake wanapanda, lazima tuweke mkono pamoja, tupanda mlima, tuonyeshe sio basi dunia, tuonyeshe watu wa Tanzania tunaweza, sio kwamba siwezi. Hiyo mlima iko hapa nchi yenu, lazima tupande pamoja.
Nimeongea na wewe Tuesday, ukafanya maamuzi hapo hapo. Je, manake siku zote unakuwa tu tayari kupanda mlima au inakuwaje? Hebu nisaidie.
Ndo nafanya mazoezi.